Mwezi wa 11 2021, ilikuwa majira ya saa 2 za asubuhi, nilipata simu kutoka kwa raia wema wa kijiji cha Iyenga, kata ya Itumbi, wilaya ya Mbozi, kwamba katika kijiji chao wamekamata mtu mmoja jinsia kiume ambaye anamiliki gobore isivyo halali. Mara moja nilituma kikosi cha askari ambao walifika kijijini hapo na walipata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mtendaji kata wa kijiji hicho na wananchi ambao walionyesha dhahiri ni jinsi gani wanashirikiana na jeshi la polisi katika kutokomeza uhalifu. Kwa hiyo mtuhumiwa huyo alitiwa mbaroni na gobore moja ambalo limetengenezwa kienyeji, na upelelezi umeshafanyika. Jalada tumelipeleka kwa mwanasheria tukisubiri hati ya mashtaka ili tuweze kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. Tunatoa wito kama nilivyozungumza kwenye kata kule kwamba kuna maelekezo ya serikali yanayoelekeza kuwa magobore, bunduki, silaha zote ambazo zinamilikiwa isivyo halali, wananchi wanatakiwa kuzisalimisha kwa hiari, na zoezi hili litadumu kwa muda wa mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 2021 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2021. Na yoyote atakayesalimisha silaha hiyo yoyote ile hatachukuliwa hatua zozote kwa sababu ameisalimisha kihalali. Na zitasalimishwa wapi? Zitasalimishwa kwenye vituo vya serikali za mitaa au kwa watendaji wa kata au vituo vya polisi. Na tunawaomba na kuwahimiza watendaji kata na wenye vituo vya serikali za mitaa, mara pale ambapo silaha itakuwa imesalimishwa, haraka sana watoe taarifa kwa jeshi la polisi ili tuweze kwenda kuzichukua na utaratibu mwingine ufuate.
Nilipigiwa simu majira ya saa 9 usiku kwamba kuna ng'ombe wameibiwa kijiji cha kata na Mlonga huko kuna kijiji kimoja huko kata ya Nanyala, kata Nanyala, kijiji cha Namlonga Malema, ng'ombe wameibiwa. Ile nimeamka usiku, baadaye nikaambiwa kwamba ng'ombe wameshapatikana. Wakati napewa taarifa tayari wananchi walikuwa walishaamka wanatafuta na wakawa tayari wameshawakuta wale ng'ombe, lakini walikuwa wametelekezwa na mtu ambaye hakujulikana. Walivyofika ofisini wale ng'ombe, kwa maana kufikishwa na wananchi ambao ni wasamaria wema, kwa maana umati wa watu wa vijiji viwili, kwa maana kijiji cha Sambewe na kijiji cha Iyenga, wakataja baadhi ya watu ambao walionekana kule kwenye maeneo ya tukio wakati ng'ombe wameibiwa. Mimi nikajaribu kushirikiana nao kuanza kuwatafuta wale watu ambao walikuwa wametajwa kwamba walihusika kwenye maeneo yale ya machungo, kwa maana kijiji cha Malema. Ikaonyesha sasa baadhi ya wananchi walitajwa, wananchi wa kijiji cha Iyenga. Walivyotajwa wale wananchi wa kijiji cha Iyenga, tukaanza kuwatafuta mmoja baada ya mwingine. Waliorodheshwa wananchi watatu ambao walionekana yale maeneo ambayo mifugo ilikuwa imeibiwa. Kilichokuwa kimefanyika sasa, mimi nikashirikiana na wale wananchi kuwakamata wote watatu. Tulipofika kwa mtuhumiwa namba 2, maanake walitajwa na wale wafugaji kwamba walioonekana kule ni fulani na fulani, siwezi kuwataja majina yake. Sasa baada ya kwenda kukamata mtuhumiwa namba 2, ile tunaingia na mimi ndiye niliyeamuru kuingia mle ndani kumkamata. Ile naingia mle ndani mwenyewe nikakutana na ile silaha, nikakutana na ile gobole ikiwa limesetiwa kabisa, mtuhumiwa amelala, gobole lipo kichwani. Nilichokifanya nikamkamata, nilikuwa na maaskari migambo pamoja na wananchi wengine, tukamkamata tukamfikisha ofisini. Baada ya kumfikisha ofisini, alikadhalika ndipo tulipofikia hatua ya kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi, kwa maana.